Chebe, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa, shwari kabisa.
Shwari? Onekani ndugu yangu.
Mimi nipo na kila ni bahati mbaya mimi na wewe hatukutani tu, wewe najua.
Hatuonani? Mambo mengi au sio?
Alhaji najua ulikuwa upo kwenye mfungo na leo inawezekana unamaliza, sio?
Sahihi. Kabisa kabisa kabisa.
Yes, lakini najua ni majukumu ya hapa na pale, lakini mimi niko na timu yangu popote ilipo na mimi nipo.
Na wewe upo. Tabora unaenda lini?
Lazima kwa sababu Tabora naanza safari yangu kesho kwa ajili ya kuenda kushangilia ushindi kwa sababu tuna hasira na Tabora United kabisa.
Na wenyewe wamejipanga wale.
Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kile alichokifanya au alichokuwa amekipanda raundi ya kwanza ndicho atakachoenda kukutana nacho safari hii, kwamba inatakiwa tueleze ilikuwaje akatufunga goli 3 Tabora United.
Tabora United. Si ubora wa timu yao.
Ukisema ubora hakuna mtu ambaye anaipinga ubora wa Yanga. Umenielewa? Yanga ni timu bora, ila kutokana na tuseme ilitokea tuseme kwamba ile hadithi au story inayosema kwamba ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, alipenya bwana kabisa kabisa.
Bana, Tabora ndo akapenya. Acha utani.
Kwa pale mimi siwezi kuwakataa, walionyesha uwezo wao, lakini mimi siwezi kulaumu pia upande wa timu yangu. Kila mtu alikuwa anajua barani Afrika au Afrika, timu iliyotoa wachezaji wengi kwenda kutumikia national team ni Yanga. Ilitoa wachezaji 16 na 90% walienda kutumika kwenye national team. Walirudi wakiwa na hali ya uchovu, ndio tunakutana na dhahma ya Azam pamoja na Tabora, tunaenda kimataifa pia tunafanya vibaya. Round ndio. Lakini tulivorudi nadhani mliona baada ya kwenda kucheza na TP Mazembe, tukawaambia sasa basi boosters zinarudi kufanya kazi. Mmeona watu wanaanza kuumizwa hadi 6-6.
Hao Tabora United ambao unawazungumzia wenyewe wamesema hawataki kufungwa. Kuna kauli moja ametumia msemaji, asema wanaume wadaa.
Sasa nataka nimwambie kitu kimoja. Christina Mwagala yeye ni mwanamke. Majukumu ya mwanamke wote tunajua. Sasa yeye ameingia majukumu ambayo sio yake. Kile kitu anachokisemea namkumbusha kwa mara nyingine asisahau wakati akiwa KMC. Wakati akiwa KMC hapa alikula goli 5, na kipindi hicho hicho mwenzie mlopokaji ambaye alikimbia tarehe 8 alikula ngapi? 5. Kwa hiyo kama yeye anaweza, ni vyema au ni bora zaidi akatafuta mpenyo wa mwenzie. Wale unajua ni mapacha.
Lakini ana cha kujigamba nacho.
Ngoja, unajua wale ni mapacha.
Yeye na nani?
Huyu mwenzie aliyekimbia tarehe 8.
Simba Sports.
Unajua hiyo?
Upacha wao uko vipi?
Ngoja kwanza nikwambie. Alikula msimu uliopita alikula ngapi?
Nani?
Yule huyu hapa aliyekula nyoa ya tarehe 8.
Alikuwa goli 5.
Goli 5. KMC alikula ngapi?
Sina, alikuwa goli 5.
Msemaji alikuwa nani?
Msemaji mzunguko wa kwanza
Msimu uliopita.
Si ndio mzunguko wa kwanza huo?
Msimu uliopita.
Alikuwa bado chukuchuku msimu uliopita.
Ngoja kwanza nikwambie. Msimu uliopita sisi tunapiga KMC hapa goli 5. Msemaji alikuwa nani?
Mzunguko wa kwanza ndio alikuwa Christina Mwagala.
Mzunguko wa kwanza upi?
Mzunguko wa kwanza msimu uliopita.
KMC.
Si ndio? Ndio nakwambia sasa, nakupa
Ndio maana nakwambia mzunguko wa kwanza umeshasema mzunguko wa kwanza KMC alikuwa nani? KMC. Christina Mwagala. Umenielewa? Na leo yuko wapi?
Tabora United.
Tabora. Huyu mwenzie msimu uliopita, umenielewa? Alikula 5, msimu huu akaja akajichanganya tena, ndo alipoleta kauli ya kwamba tunajenga timu. Si mnakumbuka baada ya kupigwa ngao ya jamii akaja akapigwa na nini? Na ligi kuu, akasema kushindana na Yanga tuwezi. Tuko kwenye process za kujenga timu. Umenielewa? Tukasema okay, is fine. Umejieleza ukweli wako. Tukamleta tarehe 8. Akafanyaje?
Kanuni.
Tarehe 8 alifanyaje?
Mechi imeahirishwa.
Ngoja. Aliyesababisha kuahirisha, aliyetoa tamko wa kwanza kwamba sileti timu ni nani?
Kimechi hajaahirishwa yeye.
Ngoja. Aliyesema sileti timu ni nani?
Simba.
Simba.
Lakini mechi imeahirishwa na bodi ya ligi.
Ngoja kwanza, tulia. Sikiliza kitu kimoja. Yaani mimi siku zote wana nawaambia, nisikilize mimi Uchebe Yanga.
Labda walikuwa wanaitaja bodi ya ligi kwamba
Nisikilize mimi Uchebe Yanga nakwambia. Simba ni wanafiki. Simba ni wanafiki. Nisikilize vizuri. Simba ni wanafiki. Walisema hatuleti timu kwenye mchezo huu wa tarehe 8 dhidi ya Yanga.
wamesema hatutohusika.
Ngoja, ngoja sikiliza. Hatuleti timu
Hatutohusika.
kwenye mchezo wote.
Hatutohusika kwenye mchezo namba 184.
Twende taratibu. Na mchezo yeyote ya ligi kuu. Ngoja, mimi sibishani na wewe.
Hiyo unazungumza wewe ni ya mtu mwingine, sio taarifa ya Simba, ile ya Crescentus Magori, sio ya Simba.
Mwandishi, ile taarifa ya wao walitoaje? Ngoja sikiliza, taarifa ya Simba alisemaje? Waliotoa saa 8 usiku.
Walisema kwamba ndio hiyo, walisema kwamba hatuko tayari kuhusika na mchezo dhidi ya Yanga.
Sikiliza, hatuko tayari kuleta timu kwenye mchezo dhidi ya Yanga na mchezo wowote wa NBC Premier League mpaka ngoja mimi nakwambia kaitafuta ile taarifa, kaitafuta ile taarifa.
Hapana, hiyo haikuwepo bwana, hiyo Uchebe nakukatalia bwana. Hiyo na mchezo wowote haikuwepo hiyo.
Ali Haji, ngoja sikiliza. Ali Haji, mimi sio sikurupuki. Sikurupuki. Ndio maana mimi niliwaambia kwamba kuna game moja walicheza hapo wa NBC, nikamwambia Simba inatakiwa kupewa pongezi kwa mabadiliko au na hatua walioipiga mpaka kufika maamuzi ya kuleta timu, wapongezwe, ni hatua mojawapo kubwa.
Na Dodoma Jiji wakashinda goli 6.
Ngoja sikiliza, ndio maana nawaambia ile ilistahili kupigiwa makofi. Kama bodi ya ligi TFF na vilabu vingine vyote vinavyoshiriki ligi kuu itakiwa andae tuzo kumpa Simba kwamba tayari amekuwa kisoka, kwamba sasa tuko tayari.
Kwa sababu
Ndio maana sasa nataka kabla hujani nani, ndio maana niliwaambia Simba narudia tena, Simba ni mnafiki. Alivyotoa ile kauli akaja akacheza michezo mingine, lakini bado kwenye ile ile kauli alivyotoa akawatega bodi ya ligi, bodi ya ligi wakajaa kwenye mfumo, wamewachia msala wao, wamekaa pembeni kama kondoo.
Saizi wanasema hivi, wao wako nje ya nchi, nyewe mko wapi?
Sikiliza kitu kimoja, mimi niwaambie kitu kimoja, na labda niseme kwa faida ya Watanzania. Kwa faida ya nani? Ya Watanzania. Wamesafiri wameenda Misri. Wamesafiri kwenda wapi? Misri. Kule kuna vitu vizuri sana vya watu. Maisha ya kule tofauti na huku. Wale jamaa tamaa kwao ni kitu cha kawaida.
Wakina nani wenye tamaa?
Wanafahamika waliosafiri kwenda Misri. Umenielewa? Ukisikia habari ya wizi Misri, tusianze kuuliza ni kina nani wamehusika. Umenielewa? Ukisikia habari ya wizi Misri, tusiulize ni nani amehusika.
Na ndani.
Ni hawa ndugu zetu.
Wanaweza wakaiba ushindi, maanake wakashinda yani.
Blaza, ushindi kwao ni ndoto. Watakachoenda kushinda kule ni wizi.
Ila Al Masry kweli
Ngoja nikwambie, narudia tena. Simba atakachoenda kushinda kule ni wizi. Ila uwanjani hawawezi.
Tusubiri tarehe 3.
Mimi nawaambieni Simba ni wanafiki kama wanafiki wengine. Na tena niwaambie kitu kimoja, Simba maisha yao hakuna utofauti na mwanamke anaye kulipia mwanaume baba shop alafu anakuomba kodi ya miezi 6 ya pango.
Shukrani sana.
Umenielewa? Asante.